Wakati mzuri tuangalie maisha yaliyokuwa na mwanamke huyu. Unajua the word ya kwamba alikuwa amepindana. And then ukisikia ni miaka 18, it becomes an issue. Amepindana na ni miaka 18. That's a long time. Lakini ukiangalia mama huyu, yaliyompata maishani mwake hakukusudia yampate. Vitu vingine hutendeka ambavyo hukupenda. Kuna watu wengine ni wagonjwa hapa, magonjwa ambayo hawajui imetoka wapi. Majina yake inaweza kuitwa kansa, TB, pressure, vitu gani, sukari, magonjwa ya kila aina. Na unashangaa, what is this? Ala, magonjwa ingine wanasema hii haiponi, hii haiponi, hii utakula tu dawa mpaka ufe, ni kujizuia kidogo kidogo. So all these things, when people talk like that, you get so confused. Na at times umeenda kwa daktari ambaye amekuambia the same story. And this is an issue because inakufanya unaishi na wasiwasi kwa sababu huwezi kuelewa ni kitu gani kitafanyika katika maisha yako. And the issues of the world ni ya kwamba huyu mwanamke kwa miaka 18 alikuwa amepindana. And you see, we can't even tell. Wanasema ni pepo la kupindana. And then this applies kwa maisha yetu. Maisha ya watu wengi imepindana. Ndoa za watu wengi zimepindana. Familia nyingi za watu zimepindana. Maisha ya watoto pia imepindana. Biashara ambazo ungefanya ukafaulu zimepindana. Mambo haya yote kama yamepindana, it means you cannot do anything towards success. And it is an issue kwa sababu hakuna mtu anapenda awe kwa maisha kama haya. Kuna mtu anapenda awe mgonjwa kila mara, afanye maoperation kila mara, alazwe mahospitali kila mara, nyumba yake iwe wasiwasi, watoto wake wasiwasi, bwanake wasiwasi, mke wake wasiwasi, kazi yake wasiwasi. There is nobody who wants the life to be this chaotic. And when things are like this, then we cannot ignore to say something is wrong. Something is wrong because wrong things are happening. And most unfortunate, tumezaliwa katika familia zetu, katika damu ya nyumbani, katika damu ya kijamii na watu wetu na everybody. Lakini now to make it worse, kuna vitu vingine vimetendeka katika maisha yako kupitia kwa hawa hawa ambao walipendezwa na vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu na wakaanza kuviabudu kwa njia ya kutoa sadaka za kuteketeza.
And the life become very difficult like this. And that's why Jesus is now discovering something. Yesu anagundua magonjwa ya huyu mwanamke inatokana wapi. And Jesus declared where this is from. Yesu anasema hii problem is a generation problem. Anasema hii ni problem ya ukoo katika familia ya Abraham. And you know, when he says this, then there are things that happens katika ukoo wako, na vitu hivi vinakuandama. Vinakuandama kutokana na ukoo. Because of your blood. Your blood belongs to the family, to your people. Na kwa sababu hiyo vitu hivi vinaandama walio wake. Nimewaambia siku zote, ukiangalia vitu kama vifafa, watu uliza hivi vitu vilitokea kwa kina nani? And you know, if somebody removes his cloth na anatembea bila nguo, something else ndio imetoa hiyo nguo. And many times tunasema hili ni pepo la wazimu. Those kind of things vikitendeka, it has nothing to do with God. Ni vitu ambavyo vimekubalika ama vimekubaliwa. Some families hata huwa wanakubali, wanasema msichana wetu atakapoolewa, mtoto wa kwanza atarithi vitu vyetu. And they do this in a very ceremonial activity. Mambo mengine inawezekana hata sahihi hujui yalitokea wapi. Because a discovery of Jesus Christ. Akasema, mnajua huyu mwanamke shida yake ni nini? Huyu mwanamke amepindana kutokana na uzao wa Ibrahim. From the generation of Ibrahim. This is where the problem started from. What are we discovering in your life now? There must be something wrong. There must be something wrong in your family. There must be something wrong in your home, to your children, to your marriage, and even to your work. What are we discovering now? Shetani anajaribu kupinda maisha yako, kukutesa. And the solution of these things is to come from you. The solution of these problems is to come from you. Huyu mwanamke alideal na maisha yake mwenyewe. Alideal na maisha yake mwenyewe. Alideal na imani yake mwenyewe. Because yeye ndiye anaumia. Unajua miaka 18 kama mtu amekuwa hali kama hii, hata watu wanakuacha, wanakusahau. Nobody wants even to hear about you. Because the kind of suffering you're having, nobody knows that it's going to change. A lot of issues are happening today. Wale washiriki wa Jumatano Huwa Mungu anatufunulia mambo makubwa sana because there are so many things that are happening. Na vitu hivi ni vitu ambavyo they must be discovered ili na wewe uchukue imani, you take your step of faith and be firm. You can ask yourself, kwa nini kila kitu ninayofanya hakiendi? Kwa nini watoto wetu wote wako hivi? Mbona watoto wangu wako hivi hivi? Why is my family so deflected? Ni vitu gani vina confuse watu hawa? What is going on? Something is wrong. We have to discover these things. And as you know, in our African society, mbali na vitu kama hizi, kuna wale wanaitwa wachawi pia wanavipenda vitu kama hizi, kwenda na kuharibia wengine, kuwatumia vitu, kufatafata na kuwatatiza. In our visions many times tumediscover kuna vitu ambavyo vinaweza kuja kanisani saa hii ukalala usingizi mpaka tutakapomaliza ibada. Umegoroma usingizi mzuri. Hata si kama mmoja wenu uko hapa analala. Yaani unatandika, yani hata angalia jirani yako kama anagoroma, inaweza kuwa viko tayari. And those things, kwa sababu havitaki wewe usikie neno la Mungu ufunguliwe. Njia ya kufanya ni kukuletea blanketi na unangoroma kweli kweli. Tukimaliza ibada, ukiona revival na lunch hour wanaruka, unaruka tu vizuri. Ukiulizwa ulikuwa kanisani, walihubiri nini? Ai, tulicheza na wakina, ai, tulicheza kweli. The story you have does not mean anything about why you went to church. These things vinaweza kukuondoa hata mawazo yako. Neno linahubiriwa haliji kwa akili yako. Neno linahubiriwa, mawazo yako iko mwembe tayari, iko in another world. Because those things are worried. Ukishika neno la Mungu utawacha uhuru na uhuru wako utakuwa kabisa. And these things are our daily life problems. We have to discover where these things coming from. Kwa sababu you can find out, ukakuta lala usingizi wewe haulali, vitu unaonana navyo ni vya maajabu, haulali, you don't sleep. Watu wanakuona tu, lakini yale yaliyokupata ni makubwa. Hivyo vitu we have to discover viondoke katika. You have a problem. Tukiangalia yule bwanako, yale maisha iko nayo, there is something wrong. Huyo bwanako, there is something wrong. The way his life is, it is not normal. Huyo mke wako, life yuko ndani, it is not normal. Something is wrong. It has to be discovered. Yule mtoto wako, the life of that child, there is something wrong. It has to be discovered. Kwa sababu mapepo wanaogopa wakijulikana. Wakijulikana wanakuwa wakali kabisa. Huwa mnaona wanatupa watu, wanawatupa mpaka hata maleso mnafunga because wamejulikana.
Mapepo yakijulikana inababaika, inapata shida, inahangaika, inakuwa makali because demons, they fear to be discovered. Leo tunaenda kudiscover in Jesus' name. Jesus discovered, akasema hii ni generational curse kutokana na uzao wa Ibrahim. The generational curses ni vitu vinaofuata, they follow from generation to generation. And there is no other medicine. Hakuna dawa nyingine ya kumalizana na hivi vitu. Hakuna. Hii mapepo, hizi vitu ambazo zina operate in a very dangerous move, demonic and everything. Ni katika jina la Yesu peke yake unaweza kung'ang'ana na vitu hivi. There is no any other. And that is why tumekuja leo tuangalie imani ya huyu mwanamke. How did she come out of this problem? And yet 18 years, this woman has had a terrible life. And look at the truth of the word. Tunaambiwa mwanamke huyu had make a very deep decision ya kwamba today is my day to be delivered. And remember, this was not a day which is allowed for people to make such decision. Kwa sababu siku hii ilikuwa ni siku ya Sabato. Mwanamke huyu ana make decision wakati ambao hakuna mtu anaruhusiwa katika nchi aende kuombewa mahali popote. And this woman does not care. She makes a decision in an impossibility situation. And this woman believes whether it is impossible with this man, but to God is possible. How can you now come up today and make a decision? Wewe lazima utengeneze a decision. Imani yako isimame, useme iweje, iwe condition gani niko ndani, iwe condition gani niko ndani, mimi nimeamua kutoka ndani ya moyo wangu, leo ni siku yangu. Yesu Kristo ananiondoa katika maisha ya kupindana na maisha yangu yanabadilika, nami nitaenda huru kwa sababu ya Yesu Kristo. Can you make a decision? Because every time Jesus said, imani yako imekuponya. A decision of a believer, it's a serious thing. Unapoamini katika moyo wako ya kwamba hili pepo linaenda, litaenda, lipende lisipende, katika jina la Yesu Kristo. You must be bold in your decision for your life. Kwa sababu anayeumia ni wewe tu, anayepata shida ni wewe tu. The problems you have are your problems. And whoever wants to come out of these problems is you. And remember, Mungu aliyekuita angependa kukutumia wewe to stand in the gap. Wakati tunaomba hapa, usijiombee peke yako. Tukiomba, amini kwa ajili ya familia yako, amini kwa ajili ya wazazi wako, amini kwa ajili ya bwanako, amini kwa ajili ya mke wako, amini kwa ajili ya watoto wako, so that we can release together in Jesus' name. Kwa sababu every problem ambayo it is happening now, it affects you. Kama ni bwanako yuko kwa shida, it affects you. Kama ni mke wako yuko kwa shida, it affects you. Kama ni mtoto wako yuko kwa shida, it affects you. Kama ni wazazi wako wako kwa shida, they affect you. Hauwezi kusema that is not my problem, because one day God allowed you to be born in that family. Mungu ndiye alipenda uzaliwe katika familia hiyo. You can't run away from this. Huo ndio uzao wako. It is your people. Na wewe umeoa katika familia hii. That is your family. That problem is looking at you. Because you with your wife, you are one thing. Wewe huyo bwanako, hiyo vitu vinamtatiza. It affects you. Maisha ya bwanako is not right. Na vitu hivi vya generational curses vimetoka huko vimekuja kwa mababu, vikatoka kwa mababu vimekuja kwa ma-uncles, vimetoka kwa ma-uncles vimekuja kwa the parents, vimetoka kwa parents vimekuja kwako, vinaendelea mpaka kwa watoto. Lazima tusimame imara kama yule mwanamke, vitu hivi viondoke. Because there are issues that when you look at them, they are not normal. There are some things you look in your family, it's not normal. There are some things you look into your marriage, it's not normal. There are some things you look in your children, it's not normal. There are some things you look in your parents, it's not normal. The things that are abnormal, they must be removed so that the normal things of God can be in your life. So when we are coming here to pray, then we need to take our journey proper. Because the Bible says in Hebrews 11 verse 1 ya kwamba imani inatarajia, imani inakuwa na hakika.
Inakuwa na hakika na mambo itarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Things that you don't know. Mambo yasiyoonekana yalikuwa kwa mababu, yalikuwa kwa manyanya, yalikuwa kwa jamii zenu. Imani inasema hayo mimi sikuyaona na isiyaoni, lakini imani yangu ina hakika ninaweza kuya drive in Jesus name. Let's raise our hands before the Lord. Sema, Baba, Baba, unajua maisha yangu. Kweli unajua maisha yangu. Unanijua kabisa. Unajua watu wangu kabisa. Unajua familia yangu kabisa. Unajua nyumba yangu kabisa. Unajua kinachoendelea kabisa. Unaelewa kila kitu. Wewe ndio Mungu wangu unayeweza. Baba, katika jina la Yesu, nifungue katika minyororo. Usinipite Mwokozi, unisikie. Unapodhuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie.
Naomba
Baba yangu, unapodhuru wengine, usinipite. Kweli na kiti chako cha rehema
Nakitazama,
Inua mkono wako mbele za baba yako.
Magoti napiga pale, nisamewe.
Kweli na Yesu,
Yesu
unisikie.
Unapozuru wengine, usinipite.
Kweli na kiti chako cha rehema
Nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe.
Kweli na kiti chako cha rehema nakitazama,
Magoti napiga pale, nisamehewe.
Kweli na kiti chako cha rehema
Nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe.
Kweli na kiti chako cha rehema. Oh, Yesu mwana wa Adamu, Baba, nakuja kwako Yesu Kristo uliye hai.
Nakitazama, magoti napiga nisamehewe.
Kweli na kiti chako cha rehema.
Nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe.
Kweli Yesu,
Yesu naomba unisikie, unapozuru wengine, usinipite.
imbeni Yesu.
Yesu naomba unisikie, unapozuru wengine, usinipite.
Mwanamke huyu alipochoka, aliposhindwa miaka 18 amekuwa ndani ya mateso, Mambo ya mageneration curses katika uzao wa Ibrahimu imeshika mtu huyu, mwanamke huyu hawezi kujinyosha, hawezi kutembea, watu wanamuacha, wanapita juu yake. Alisema siku moja, enough is enough. Kuna wakati lazima usicheze cheze na maisha yako. Kuna wakati wewe usicheze cheze tena. Unasema leo, mimi I will never, hivi vitu vinaoniandama, hivi vitu vinaonitesa, vitu vinaosumbua nyumba yangu, vinaotesa maisha yangu, vitu vya ukoo vilivyokuwa vya manyanya na mababu vitokao kwa ukoo wa jamii yetu vimetuhangaisha. Mimi ninasimama katikati na ninakataa na naviweka ndani ya moto, nina cancel mipango yake, ninaharibu njia zao katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Mama huyu alisema, nipelekeni kwa sinagogi, kwa sababu Yesu anaponya saa hii. Because Jesus will heal. Tupende tusipende, atapona. Hata saa hii ataponya, hata jioni ataponya, hata asubuhi ataponya, hata ukitembea ataponya, saa zozote ataponya. Yesu anaponya day and night. Siku hii mwanamke huyu alisema, hii ni siku yangu, naenda kutoka kwa tabu zangu. Mimi leo ningependa mtu aseme kama yule mwanamke, moyoni mwako sema hizi vitu leo, siku ya leo ndio mwisho, because nimechoka, nimechoka. Enough is enough. This woman made a declaration na akauliza watu wa kwake, nipelekeni Yesu mahali yuko. I want to go there. Jesus is in the synagogue. Wakamwambia leo ni siku ya Sabato, hairuhusiwi kwa sheria. Mwanamke akasema, whether kuna sheria inasema nini, mimi sijui. Kile ninachotaka, nataka nikutane na Yesu nitoke katika tabu hii. And this woman, her decision was final. Can you make a decision? Even in salvation, you make your own decision. Hakuna mtu who can force you to be saved. It is you to make a decision. Always it is your decision. Na mimi nataka wewe ukate shauri leo useme kabisa, hizi vitu zinaenda, hii mapepo zinaenda, vitu vya bimila vinaenda, vile vifungo vinaenda, ile mipango yao inaenda, hizi vituko zinaisha. Kwangu mimi nimeamini katika jina la Yesu Kristo, wakati tunaenda kuomba, there'll be no more in my life. Mwanamke huyu alisema no more, nitakwenda, nitatembea, nitakuwa huru kama wanadamu wengine. Nitakwenda na Yesu ataniponya, nitakwenda nami nitafunguliwa. He is not a respecter of a person. Nina hakika siku yangu ni leo, asemaye kesho ni muongo. I'm going to be delivered. That is my faith.
Niko na hakika, niko na hakika, hata kama kuna mambo yasiyoonekana nimeona tayari. Hata kama uponyaji uko wapi, nimeuona tayari. I'm going to have it, I'll get it. Usinipite Mwokozi, unisikie
Unapozuru wengine, usinipite.
kweli na usinipite Mwokozi,
Unisikie unapozuru wengine, usinipite.
na usinipite Mwokozi,
Unisikie unapozuru wengine, usinipite.
kweli na usinipite Mwokozi,
Unisikie
sikie Na madharau ya watu. Alipochokwa amewekwa chini, watu walikuwa wanapita kwake, akasema hapana, mimi nimechoka, nimechoka na maisha haya, nimechoka na maisha haya, mimi lazima nitoke kwa maisha haya, mimi lazima maisha yangu yabadilike, mimi lazima nitoke kwa tabu hii. I have suffered enough. Enough is enough. I cannot bear this again. Lazima nitoke kwa tabu hii. Mama huyu alikata shauri, alisema mimi nimechoka, ninajua wewe umechoka, umechoka sana na mambo mengi, umechoka na mzigo mzito, umechoka na shida nyingi, umechoka na mapepo kukusumbua, umechoka na nyumba yako kuwa hivi, umechoka na bwanako kuwa ovyo ovyo, bwana yako na bibi yako, umechoka maisha yake. You are tired. You are tired. The question is, you are tired. Yale unaona hutaki kuyaona, lakini inasumbua maisha yako. Ukiangalia hali ya jamii, you are not seeing good life. Tangu uanze mambo yako yote unaona ikiharibika. You are not happy. My God. My God. Yesu hajabadilika. Yesu ni yule yule wa jana na leo na hata milele. Mwanamke huyu alienda kwa huyo Yesu ambayo ninakupeleka kwake, ninakupeleka kwa Yesu wako aliyeokoa maisha yako, Yesu aliye hai, mwana wa Adamu aliyeteswa kwa ajili yako. He is available. Umechoka, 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 umechoka. It is tiresome. Lazima ukate shauri, lazima useme enough is enough. Mwanamke huyu alisema siendelee hivi tena, nimekataa, siendelee hivi tena. No, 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 no. It is too much. I've waited for long. Today I'm taking this to Jesus now. Leo Bwana akuangalie maisha yako. Leo iwe ni siku yako ambaye leo unatazamia mambo tofauti katika maisha yako. Enough is enough. Enough is enough. Mwanamke huyu miaka 18 aliteseka sana. Sijui yako ni miaka mingapi umeona hadi hii. Sijui yako ni miaka mingapi unaona mambo haya. Ukiamka unayaona, ukilala unayaona, ukienda unayaona. Today is your day. Mwanamke huyu alisema I'm going. I'm going. Na nikienda mimi nitamuona Yesu. I will meet him. Man, man. I'm going to meet this man. And I know who he is. I know what Jesus is. I know this man. Yes, I know him. I know he's a man. He's a miraculous God. He does miracles and wonders. I know him. Ninamjua huyu Yesu, ninamjua anafanya miujiza na maajabu. I know him. Na ninapokwenda mimi nina hakika na mambo ninaenda, hata yasiyoonekana nimeyaona. Imani yangu ina hakika, something is gonna happen. Damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
twendeni damu ya
Ya Yesu, damu ya Yesu, Damu ya Yesu husafisha kabisa.
Kweli na vita vya shetani
Vimeshindwa na Yesu, na vita vya shetani vimeshindwa na Yesu, na vita vya shetani vimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
kweli na vita vya wachawi
Vimeshindwa na Yesu, na vita vya wachawi vimeshindwa na Yesu, na vita vya wachawi vimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
kweli na vita vya vimila
Vimeshindwa na Yesu, na vita vya vimila vimeshindwa na Yesu, na vita vya vimila vimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
kweli na vita vya mapepo
Vimeshindwa na Yesu, na vita vya mapepo vimeshindwa na Yesu, na vita vya mapepo vimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
kweli na vita vya shetani
Vimeshindwa na Yesu, na vita vya shetani vimeshindwa na Yesu, na vita vya shetani vimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
kweli na vita vya waganga
Vimeshindwa na Yesu, na vita vya waganga vimeshindwa na Yesu, na vita vya waganga vimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
kweli na vita vya madui
Vimeshindwa na Yesu, na vita vya maadui vimeshindwa na Yesu, na vita vya maadui vimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
hakika damu
Ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
imbeni damu.
Ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
And I want to tell you this was a very big experience. Wakati mwanamke huyu alianza kupelekwa, hakuna mtu alijua ni nini kinaenda kutendeka. Hakuna mtu alijua. Mama alijua peke yake. Hakuna mtu alitambua the miracle she was going to receive. Yeye ndiye alijua peke yake. Umejuaje? Unajua muujiza wako? Are you ready to go? Are you ready to receive? Are you ready to go? Milele tutaimba haleluya, milele
Milele tutaimba haleluya, milele tutaimba haleluya, asifiwe Mwokozi.
kweli, milele tutaimba
Haleluya, milele tutaimba haleluya, milele tutaimba haleluya, asifiwe Mwokozi.
kweli, mbinguni tutaimba.
Haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, asifiwe Mwokozi.
Mama huyu alipofika karibu na Yesu, aliona muujiza wake, imani yake ilisonga. Aliona muujiza wake. Walimuweka ndani ya hekalu, walikimbia watu wote, lakini alibaki na Yesu wake. Watu walikaa kando katika sheria ya masinagogi, yeye na Yesu wake peke yake. Waliketi wanamtizama, lakini alitizama Yesu. Walienda mbio watu ya kwamba watalaumiwa ikiwa wataulizwa nani alimuleta, lakini aliangalia Yesu. Ni siku ya Sabato, hakujua siku ya Sabato. Mama alitaka uponyaji, mama alitaka kufunguliwa, mama alitaka siku hii ibadilike maishani mwake. Mama alijua kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Tuko karibu kuomba, tengeneza imani yako. Tuko karibu kukuweka katika miguu ya Yesu Kristo.
Mama huyo alitengeneza imani yake mwenyewe. Alikuwa